Sasa roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Itakayokufa na itaenda wapi? Fuatana na mimi kuweza kusikia kile ambacho ninakizungumza jioni ya leo. Ni kweli kabisa wanadamu tumekuwa tukijitahidi kwa namna mbalimbali ili kwamba tuweze kuishinda dhambi. Na kwa sababu hiyo hatuwezi kuishinda dhambi kwa nguvu zetu wenyewe. Hatuwezi kushinda dhambi kwa namna yote ya maarifa ambayo tuko nayo. Hatuwezi kuishinda dhambi kwa usomi. Hatuwezi kuishinda dhambi kwa namna mbalimbali ambayo unaiona kwamba itakusaidia. Mwanadamu awaye yote aliyezaliwa amezaliwa kwenye asili ya dhambi. Na kwa sababu hiyo hana uwezo wa kuishinda dhambi, isipokuwa ameamua kumkaribisha mwenye uwezo wa kuishinda dhambi. Na ndiyo maana sasa unaweza kuwa unajitahidi kwa namna nyingi ili kwamba umpendeze Mungu. Umekuwa ukijitoa katika maeneo mbalimbali. Umekuwa ukisaidia wajane, umekuwa ukisaidia yatima, umekuwa ukisaidia watu namna mbalimbali, lakini la, bado haitoshi. Hauwezi kuingia mbinguni, hauwezi kumpendeza Mungu. Na kwa sababu hiyo maandiko yanatuthibitishia kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Hebu tusome kwenye kitabu kile cha Ezekieli ile sura ya 18 na ule mstari wa 20. Ezekieli ile sura ya 18 na ule mstari wa 20. Neno la Bwana linasema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayekufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kuna mtu leo anaweza akasema, baba yangu ni mchungaji. Kuna mtu anaweza akasema kwamba nimezaliwa katika familia ya kitumishi. Kuna mtu anaweza akasema kwamba baba yangu labda ni askofu, kwamba siwezi kuingia jehanamu ya moto, siwezi kuingia sehemu ya mateso ambayo yanazungumzwa kila leo, mateso ya milele na milele. Nataka nikwambie kwamba baba ana nafasi yake ya kufanya na mama ana nafasi yake ya kufanya, mzazi ana nafasi yake ya kufanya na wewe una nafasi yako ya kufanya. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayekufa. Na iko dhambi nyingi ambazo zimeyazunguka maisha ya mwanadamu na zimetokana na asili ambayo mwanadamu hakuwa nayo, imetokana na asili ambayo ilitokea kwenye ile bustani ya Eden. Na kwa sababu hiyo dhambi zinamfanya mwanadamu ashinde kumuona Mungu. Dhambi zinamfanya mwanadamu awe mbali na mausia ya Mungu. Dhambi zinamfanya mwanadamu atengane na Mungu. Hebu tusome pamoja nami sasa kwenye kitabu kile cha Wagalatia ile sura ya 5 na ule mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataulisi ufalme wa Mungu. Tutaweza kuona juu ya dhambi bayana ambazo zimebainishwa, ni miongoni mwazo ambazo zimetajwa. Ni dhambi ambazo zinatisha, ni dhambi ambazo zipo, ni dhambi ambazo zinawafanya watu wawe mbali na maagizo ya Mungu. Hivyo basi, roho itendao dhambi ndiyo itakayekufa. Kuna mtu ambaye anafanya uasherati, bado hajaoa, bado hajaolewa, lakini anafanya uasherati. Lakini kuna mtu ambaye anafanya husuda. Nataka nikwambie ndugu yangu, roho itendayo dhambi ndiyo itakayekufa. Kuna mtu ambaye anafanya uchawi, kuna mtu ambaye anafanya uganga na anaona ni sawa tu, anaona ni kipawa alichopewa na Mungu. Nataka nikwambie kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayekufa. Kuna mtu ambaye anafanya ibada ya sanamu, anaabudu kitu ambacho Mungu hakumuumbia akiabudu, na kwa kufanya hivyo anaona kwamba kwake ni sawa tu, kinampa uhalali wa kufanya jambo hilo. Nataka nikwambie kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayekufa. Hakuna mtu ambaye anahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Hakuna mtu ambaye anahesabiwa kuwa yuna haki kwa kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Na ndiyo maana nimetangulia kusema hapo, roho itendayo dhambi ndiyo itakayekufa. Unahesabiwa haki si kwa matendo ya mwili, unahesabiwa haki kwa neema ya Mungu. Haleluya, mnanisikiliza? Nataka nikwambie kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayekufa. Na ni mapema sana kuweza kuelewa hiyo. Roho ina thamani kubwa mbele za Mungu. Maandiko yanatufundisha juu ya kitu cha muhimu sana.
Mwanadamu ameumbiwa mwili, lakini ndani ya mwili kuna roho ambayo inatia uzima, na hiyo roho ndio inayokuwezesha uonekane kwamba unatembea, inayokuwezesha kuweza kuongea, inayokuwezesha kufanya kila kitu na kuonekana kwamba wewe ni mtu wa thamani katika dunia. Lakini roho hiyo siku moja kuna sehemu yake ya kwenda kusimama. Roho hiyo ina sehemu ya kuweza kuingia. Kisoma kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 9 na ule mstari wa 27, maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kuwa umekufa, baada ya kuwa umetoka katika mwili huu tulio nao, kuna hukumu ambayo utakwenda kusimama. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27, maandiko yanasema hivi: na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Utahukumiwa katika maisha uliyoishi. Utahukumiwa katika namna ambavyo ulivyoenenda katika dunia hii. Na maisha yako ndiyo ambayo yatakupa fursa ya kuingia katika njia zile ambazo nizungumza jioni ya leo. Kuna sehemu mbili tu ambako mwanadamu amewekewa za kwenda. Sehemu ya kwanza ni mbinguni pamoja na Mungu, lakini sehemu ya pili ni jehanamu, sehemu ambako ni ya milele na milele pamoja na shetani. Na ndiyo maana sasa ukisoma katika eneo hilo utaelewa kwamba mwanadamu alipoumbwa na Mungu alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni mtu ambaye yuna haki, alikuwa ni mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu kipekee, alikuwa ni mtu ambaye anaishi kulingana na makusudio ya Mungu. Lakini baada ya uasi tunaona mwanadamu huyo akatengwa kabisa mbali na Mungu. Na kitu cha kipekee ambacho unaweza kutambua sasa, baada ya mwanadamu kutengwa pamoja na Mungu, bado ilimhuzunisha Mungu upeo, na hatimaye akamwandaa mwanaye mpendwa ambaye kupitia huyo ulimwengu utaokolewa katika yeye. Na ndiyo maana maandiko yanasema amwaminie mwana atakuwa na uzima wa milele. Utakuwa na uzima wa milele ndani yako. Utakuwa na kitu ambacho kisichokuwa cha mbadala. Lakini yule asiyemwamini mwana amekwisha hukumiwa tayari. Na ndiyo maana sasa nikupe shauri jioni ya leo. Mungu wetu anatupenda na ndiyo maana amelileta neno hili jioni hii. Anahitaji tujitafakari. Anahitaji tutambue mwisho wa maisha yote umekaribia. Siku za mwisho zimekaribia. Mambo mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa namna hiyo yamekwisha kutimia tayari. Tumekwisha kuyaona mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakitajwa hapo awali yamekwisha kutokea. Nataka nikwambie, roho itendayo dhambi ndiyo itakayekufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanaye. Na hivyo una nafasi ya kwako ya kuweza kutengeneza ili uweze kuingia katika mahali ambako ni pa milele na milele. Na hebu tusome sehemu hiyo sasa ili niweze kupa uhakika kabisa. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 25, Mathayo ile sura ya 25 na ule mstari wa 41. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 25 na ule mstari wa 41. Mathayo ile sura ya 25 na ule mstari wake wa 41. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kumbe tunaona kwamba jehanamu ya moto haikuandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu ya moto iliandaliwa kwa ajili ya shetani pamoja na malaika zake. Lakini ndiyo maana sasa kupitia mpango thabiti ambao ulimfanya Mungu aiandae jehanamu ya moto kwa ajili ya shetani na malaika zake baada ya kuasi kule mbinguni, na hivyo shetani akawaingia wanadamu walioumbwa kwa sura na muonekano wa Mungu, akawashawishi namna hiyo, na hatimaye wakajikuta wanageuka na hatimaye wanaenda kwenye njia ambayo impendezi Mungu. Na ndiyo maana sasa nyakati ulizo nazo leo, wako watu ambao wanasema wameokolewa, lakini hawajui wamekwisha kugeuka na wanamfuata shetani. Mungu wetu anasema jehanamu ya moto imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, lakini mbinguni kumeandaliwa kuwa ni makao ya mwanadamu pamoja na Mungu. Jehanamu ya moto imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake na ni makao ya milele na milele. Lakini pia mbinguni kumeandaliwa kwa ajili ya mwanadamu pamoja na Mungu, nao ni makao ya milele na milele. Lakini wewe unayo nafasi ya kuchagua, unayo nafasi ya kuchagua binafsi. Je, utakuwa wapi? Je, unatamani ufe katika dhambi?
Je, unatamani uingie mbinguni? Lakini ninakupa shauri leo, unatakiwa muamini Yesu. Ninakupa shauri leo, pokea Yesu awe ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, na hivyo uepukane na ghadhabu ya Mungu ambayo itaujilia ulimwengu hivi punde. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21, kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21. Malizie andiko hili, kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 21, usome kuanzia mstari ule wa 3. Maandiko yanasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama na yafanye yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Mstari wa 8 sasa, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Sijui umejiandaaje ndugu yangu, sijui umejiandaaje juu ya hukumu ambayo itakuja kuujilia ulimwengu. Umejiandaaje kwa ajili ya maisha yajayo? Maisha tulio nayo ni maisha ya muda, maisha tulio nayo ni maisha ambayo yanapita, lakini yako maisha ya umilele, yako maisha ambayo utakwenda kuyaishi mara baada ya maisha haya, na hivyo unaanza mchakato wa kwanza kuyaishi kabla haujafika kule ambako utakwenda kuyaishi, ili uweze kupata tiketi ya kuingia huko. Wengi wanasema mtu akifa ndio anaokoka. Hakuna, amekudanganya. Mtu anaokoka akiwa duniani kwanza. Mtu anaokolewa akiwa duniani kwanza, na hatimaye anaanza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu akiwa duniani. Na hivyo anaanza kutembea kwenye makusudio yale ambayo Bwana aliyakusudia. Na kwa kufanya hivyo sasa, anakuwa anatengeneza yale mazingira ambayo yatamstahilisha kuweza kuingia katika uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo nikupe nafasi njema sasa kuweza kutafakari, kuweza kutambua ya kwamba roho yako ndiyo itakayosimama hukumuni. Mwili wako haufai kitu. Utakapokuwa umemaliza mwendo namna hiyo, mwili wako utabaki ardhini, kwa sababu ni mwili wa udongoni. Ulikuja katika mavumbi na utarudi katika mavumbi namna hiyo. Lakini roho iliyoubeba huo mwili ndiyo ambayo itakufa, itakwenda jehanamu ya moto, au itakwenda katika uzima wa milele ambako ni mbinguni pamoja na Mungu. Je, umeyasikia haya ambayo nimezungumza na wewe? Aidha unasema kuna dhambi ambayo imesimama juu yangu, nashindwa siku zote. Kuna dhambi ambayo inaumiza maisha yako. Aidha unatamani uache ulevi. Aidha unatamani uache uchawi na imeshindikana. Aidha unatamani uache mambo ya uasherati. Aidha unatamani uache uzinzi. Aidha unatamani uache uadui. Aidha unatamani uache magomvi mbalimbali. Aidha unatamani uache ndoa mbalimbali za mitaala. Aidha unatamani uache mambo ya uganga ambayo umeyatumainia. Shauri moja tu, yuko mmoja aliyeshinda vifo na uzima. Yuko mmoja ambaye ameshinda kifo pamoja na kaburi. Yeye huyo ndiye anaye uwezo wa kukusaidia. Yeye huyo ndiye ana mamlaka ya kuweza kusaidia ukaishi katika dunia hii pasipo kutenda dhambi. Na nikupe shauri jioni ya leo, kama utakuwa tayari kumwamini, kama utakuwa tayari kusema kwamba nimelisikia neno lako, nimelisikia neno likihubiriwa na niko tayari kumpokea Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ndipo yote ambayo hayawezekani kwako yatawezekana leo. Yale yote ambayo yameshindikana kwa muda mrefu yatawezekana leo. Na Bwana ataachilia nguvu jioni ya leo ndani yako, na utakuwa na maisha yasiyokuwa ya kimfano. Utakuwa na maisha ambayo yamebadilishwa. Utakuwa na maisha ambayo yanakupa kibali cha kuweza kuingia katika mbingu ile na nchi ile ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya utakatifu. Hivyo kama uko pamoja nami sasa, umesikia neno hili, nikuombe pale ulipo sasa, unaweza kufuatia sala hii ambayo Itakuunganisha pamoja na Mungu. Tamani siku ya leo fanye unganiko pamoja na Mungu. Taji usali pamoja na mimi sala hii, nikupatanishe pamoja na Mungu wa mbingu na nchi, ili kwamba aanze kutembea na wewe, ili kwamba afanye makao kwako. Maandiko yanasema, tazama anasimama mlangoni na bisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango. Hazungumzii mlango wa nyumba yako, hazungumzii mahali popote ambako ulipo, ni mlango huo. Anazungumzia moyo wako. Kama utakuwa tayari kumpokea Yesu, kama utakuwa tayari kumwamini Yesu, kama utaufungua moyo wako leo na kusema niko tayari kumwamini Yesu, Yesu atakupumzisha na ataipondaponda ile roho inayotenda dhambi ndani yako, na utakuwa ni mtu mpya katika siku ya leo. Ungana pamoja nami sasa ukisali sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nimetambua hiyo kwamba siwezi kushinda dhambi kwa nguvu zangu mwenyewe. Ninakukaribisha Yesu, ingia maishani mwangu, uniwezeshe Bwana kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Kuanzia leo ninamkataa shetani pamoja na kazi zake. Nifute jina langu Bwana kwenye kitabu cha hukumu, na uliandike jina langu leo kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Mara popote pale ulipo, umempokea Yesu, umemwamini Yesu, nataka niombe pamoja na wewe pale ulipo. Nataka niombe pamoja na wewe pale ulipo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye Bwana amekubali kupokea wewe leo katika jioni hii, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, umesema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Mwangalie mwanamke huyu, mwangalie mwanaume huyu ambaye amekubali kukukimbilia wewe Bwana, ili asiaibike milele. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba ukampe nguvu jioni ya leo. Ninaomba ukampe kibali jioni ya leo, ili kuishi maisha ya umilele, ili kwamba awe na fursa ya kuingia mbinguni. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamwezeshe, ninaomba ukamtie nguvu na kibali cha Roho wake kikambatane pamoja naye. Zaidi sana Bwana, tazama yuko ambaye anafanya kazi katika maeneo mbalimbali, anahitaji kukuona wewe Bwana. Baba Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, fungua milango na madirisha mbinguni kwa ajili ya baraka mbalimbali, baraka za kifedha, baraka za kiuchumi, baraka za mafanikio ya namna mbalimbali. Roho wa Bwana zikawe juu yake kwa jina la Yesu. Asante Mungu wetu, kwa kuwa ninaamini jioni ya leo imekuwa ni jioni ya kineema juu yake. Ninalisifu jina lako na kuliazimisha, kwa maana umetenda tayari kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu, kila mwenye pumzi na aseme amen.